Mwezi wa 8. Watu wa hapa Mariakani muko tayari? Nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mmesema hamupangwingwi? Ati Mariakani mnasemaje? Ati Kilifi mnasemaje? Na Kaloleni mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Ati kuna watu wanataka kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili, eh? Ati atuletee tena maneno ya Tibim na Tialala, ati atuletee tena mambo ya Kanan Gushi. Nyinyi mtakubali hiyo story? Mimi nawauliza wale wanajaribu kutupanga na mzee wa kitendawili, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wanajipanga kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Kwa hivyo hawa wanajaribu kutupanga, watajua, ati watajua, watajua hawajui mwaka huu. Sijui kama tunaelewana watu wa Mariakani. Na ndio sisi tumekubaliana hivi, wale tunashindana na wao, mumesikia ati yule jamaa wa kitendawili ati anataka kwanza abadilishe katiba, aongeze vyeo ya viongozi, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aanzishe rege tena. La, mimi nawauliza wangwana wa Kilifi, si gharama ya maisha imepanda? Si vijana wetu hawana ajira? Mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu, na tuondoe na tupange mambo ya biashara ya kila mtu, tupunguze gharama ya maisha Kenya. Ama mnasemaje Mariakani? Nawauliza, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwanza kwa mkono. Tubadilisheni uchumi kwanza jameni. Sawa sawa. Watu wawache kutusumbua na mambo ya kubadilisha katiba. Ati tubadilishe katiba tupange vyeo ya viongozi. Wangoje kwanza tupange uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa taifa la Kenya. Tuko na vijana milioni 4 Kenya, wakiwemo wa Mariakani na Kilifi, ambao wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine degree, lakini hawana ajira. Ama namna gani? Mimi nataka niwaulize watu wazazi wa hapa Mariakani, si sote tuko na watoto nyumbani, wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine hata na degree. Nyinyi mnasema tupange mambo ya viongozi ya vyeo ama tupange kwanza mambo ya ajira ya hawa vijana wetu? Si tupange ajira ya hawa vijana kwanza jameni? Ndio tunasema sisi kuungana kwetu na Amason Kingi na Wakenya wengine wengi, tumekubaliana ya kwamba priority yetu ya kwanza, ile mambo ambaye tutaweka kipaumbele, bilioni 100 ya kwanza tunachukua kupanga ajira ya hawa vijana. Priority number 1. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana waweze kuweka pesa mfukoni, wajisimamie na watusaidie kujenga taifa letu, taifa la Kenya. Tushakubaliana Mariakani. Jambo la pili, tumesema tunataka kutengeneza taifa ambayo watu wengine hawabaki nyuma. Tuko na watu milioni 15 wakiwemo wa Mariakani hapa, wanafanya biashara hii inaitwa micro and small enterprise. Wakenya milioni 15 wanafanya biashara ya chini, hawana pesa ya kuongeza biashara hiyo, hawajulikani kwa bank, hawana security, hawana title deed, wanahangaika na hiyo biashara, inawapatia shilingi 100 ama 200 kwa siku. Sisi tunasema tunataka kupanga hiyo biashara ya Wakenya milioni 15, hawa wa biashara wa chini, ili waweze kuongeza mapato yao Kutoka shilingi 100 ama 200 ifike shilingi 700 ama 1000 kwa siku moja, ndio tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya ako na pesa mfukoni. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na nataka munisikize kwa makini, nataka munisikize kwa makini. Si mnajua tuko na hazina ya CDF? Mnaelewa CDF? Ile ya kujengea mashule na kulipia basari. Sisi tunasema mbali na hiyo milioni 100 ya CDF, kuanzia mwaka huu tutawapatia kila constituency milioni 150 kila constituency kila mwaka ya biashara ya watu wa chini kama nyinyi, ili mama mboga hapa Mariakani aweze kupata pesa ya serikali ya kuinua biashara yake. Kwani iko makosa tukipatia pesa ya serikali kwa mfanyabiashara wa chini? Kuna makosa? Kama tunaweza kuchukua bilioni 100 na kuweka kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukichukua bilioni 50 tuweke kwa biashara ya watu wote? Watu wawache mchezo bwana, watu wawache mchezo. Kenya si ya watu wachache, Kenya ni yetu sisi zote. Tunaelewana Mariakani? Tunaelewana? Alafu tumesema vile vile, ili kutengeneza Kenya ya usawa lazima tupunguze gharama ya maisha. Na jinsi ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya vyakula, ili kila mtu aweze kulisha familia yake. Tuweke pesa ya kutosha kwa kilimo, tusaidie wakulima wetu wazalishe chakula zaidi, tupunguze gharama ya mbolea. Saa hii mbolea inauzwa shilingi 6,000 kwa mfuko moja. Tumesema kuanzia August mwaka huu tunaiteremusha kutoka 6,000 mpaka shilingi 2,500, ndio kila mkulima aweze kuzalisha chakula zaidi, tuweze kupunguza gharama ya chakula na kila mkulima aweze kufikisha mazao yake sokoni bila ya mabroka, bila ya makatel, ili tuweze kupunguza gharama ya maisha, kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Ndugu zangu watu wa Mariakani, tunaelewana? Tunaelewana? Tunajua wengine wenu mnaogopa hata kwenda hospitalini kwa sababu hujui utalipa na nini ukienda hospitalini. Ni kweli ama si kweli? Tumesema kama serikali hii ya Kenya Kwanza, kabla ya Disemba mwaka huu, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Wewe unayelipa shilingi 500 na mapato yako iko chini, tutakupunguzia hiyo 500 ikuje 300. Na wewe ambaye huna uwezo kabisa wa kulipia, tutakulipia kama serikali ya Kenya, ndio kila mtu aweze kwenda hospitalini akatibiwe na aende nyumbani bila ya kulizwa pesa yeyote. Mariakani, tunaelewana? Muko tayari tuunde hii serikali pamoja, ama mnataka serikali ya mabwenyenye ambao wametukalia miaka yote? Mimi nataka niwaulize, kwani hii serikali itakuwa ni ya famili mbili ama tatu ama nne? Hii serikali si ni ya Wakenya wote? Kwani huyo Amason Kingi hawezi kuwa kitu katika hii taifa letu la Kenya? Hata ingawaje ni mfupi, kwani hawezi kuwa kitu kwa hii serikali ya Kenya? Watu wawache mchezo bwana, watu wawache hizo. Ama ni aje? Mariakani tumekubaliana. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, nawaomba kwa unyenyekevu tuweze kutembea pamoja. Tumekubaliana na hawa viongozi wenu, tumekubaliana na Amason Kingi, tumekubaliana na Aisha Jumwa, tumekubaliana na Salim Mvurya, tumekubaliana na hawa wabunge wote kina Owen Baya, ya kwamba mambo ya pwani, pwani ndio itapata suluhu ya yale mambo tumekuwa tukiyazungumzia. Mambo mawili ya muhimu tunajua hapa Mombasa, mambo ya port, kwa sababu ya kuhamishwa kwa port operation kutoka Mombasa kwenda Naivasha na Nairobi, mji wa Mombasa imekaa kama mahame na vijana zaidi ya 7,000 wamepoteza ajira. Mimi natangaza nikisimama hapa, tarehe 10 mwezi wa 8, baada ya sisi kupiga kura tarehe 9, tarehe 10 port operation yote yenye iko Naivasha na Nairobi itarudi hapa Mombasa. Nyinyi mnanielewa?
Hiyo port operation tutairudisha wapi? Hapa Pwani, kwa sababu mimi nataka muelewe, haikukuwa mpango ya serikali kupeleka ama kuharibu biashara na uchumi wa Mombasa. Ni watu wachache ambao walitumia ukora na utapeli wakahamisha hiyo port operation kwa minajili ya kujifaidi kibinafsi na kuhangaisha watu wengi katika pwani hii. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Nilisikia mzee wa kitendawili wakati alisikia ati tumekubaliana na kina Amason Kingi, hata yeye akakuja akasema hata yeye atarudisha port operation. Sasa muungwana, wewe umekuwa katika serikali ya handshake miaka 4, mbona hujarudisha operation ya port kwa miaka 4? Sasa ikuje hapa, unangojea uchaguzi nini? Na serikali iliyoko sasa ni serikali ya handshake. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si mtu ya kitendawili ni co-president saa hii, si ndio wanaendesha hiyo serikali? Anangojea tarehe 9 mwezi wa 8 ya nini? Si apange saa hizi? Ama ni utapeli tu kama ile tunajua? Si ni utapeli kama ile tunajua? Si ni utapeli kama ile ya kusema ati anawapeleka Canaan? Kulikuwa na Canaan yeyote kweli nyinyi mkipima? Si mwisho alikuja akatuadaa ati kulikuwa na mamba. Kuna Canaan yeyote kulikuwa na mamba pahali popote nyinyi? Si ilikuwa ni ukora tu? Ama ni aje watu wa Mariakani? Tumekubaliana tutatembea pamoja. Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja. Leo tena nimesikia huyo jamaa wa kitendawili anasema eti kuna bilioni 700 inaibiwa kila mwezi ama kila mwaka na serikali ya handshake. Sasa namuuliza bwana kitendawili, kama serikali yenu ya handshake wewe mwenyewe umesema inaibiwa bilioni 700 kila mwaka na umekuwa kwa hiyo serikali miaka 4. Sasa wewe unataka tukupatie mamlaka tena uendelee na wizi? Kwani sisi ni mazuzu? Wacheni kutuuzia ufala bwana. Ama ni aje watu wa Mariakani? Wajinga waliisha Kenya. Kwani kuna mtu mjinga Kenya hii? Ah, wacheni hizo bwana. Watafute mafala. Ama ni aje watu wa Mariakani? Yaani mwenyewe anasema ati serikali yao ya handshake ati inaiba bilioni 700. Alafu anasema ati tumpatie nafasi nyingine ya kuendelea na kuiba bilioni 700. Kwani wanatuona sisi ni mazuzu? Bure kabisa. Ama ni aje watu wa Mariakani? Mimi nataka niwaulize, huyu muungwana anaitwa Bwana Kahindi, spika wetu wa kaunti ya hapa ya Kilifi. Huyu muungwana, simukubali huyu muungwana, tuungane na yeye. Munasema tutembee na Bwana Kahindi. Hebu nione wala anasema tutembee na ndugu yetu Kahindi, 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 Kahindi. Hebu nione wala wanasema tuungane na Amason Kingi, tuone kwa mkono. Wale wanasema tuungane na Aisha Jumwa, nione kwa mkono. Nione wale wanasema tuungane na Owen Baya kwa mkono. Na wale wanasema tuungane na Salim Mvurya kwa mkono. Naona mambo iko imekaa chonjo. Tuko pamoja sio? Harambee! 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 UDA! Mnasema kazi ni kazi, ama mnasema Kenya Kwanza? UDA! Bas, sisi tuko pamoja. Na mimi nataka niwaulize, huyu mama anaitwa Aisha Jumwa, anatosha kuwa gavana huyu mama ama hatoshi kuwa gavana? Wapi kura ya Aisha Jumwa? Nione kura ya Aisha Jumwa ya gavana wa Kilifi wa pili. Si huyu Aisha Jumwa wametembea na huyu muungwana anaitwa Amason Kingi, wametembea pamoja, sio? Lakini sisi ni kundi moja, sio? Sisi ni jeshi moja kwa Kenya Kwanza, sio?
Hebu nione wala wanasema sisi ni jeshi moja. Basi wacha nimpatie ndugu yangu Amason Jeffa Kingi, gavana wa hapa Kingi, gavana wa Kilifi, atusalimie, alafu ndio tuendelee.
Asante sana Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mariakani oye! Kaloleni oye! Kuna kitu kimoja pengine amesahau, ambacho hicho ni muhimu sana kwa wakazi wa Mariakani, wa Kaloleni, wa Kilifi na pwani mzima. Wakati nilikaa na yeye, nafikiri atasema mwenyewe, manake sitaki kutoa utamu. Aya, sawa.
Watu wa Pwani pia tulikubaliana donda sugu la mambo ya ardhi hapa Pwani lazima tutafute suluhisho kamilifu, na tulishakubaliana ya kwamba vile tulifanya wakati wa Independence 1963, tukaweka pesa ya serikali ya kununua ardhi za wale ambao wanaitwa absentee landlords na wale wengine wote. Tumekubaliana ya kwamba kila mwaka tutaweka pesa ya kununua ardhi za wale absentee landlords ambao wako katika pwani hii, ambao kuna ardhi ambao wananchi wanakaa kama maskwota, na tumekubaliana ya kwamba haya ardhi tutanunua kutoka kwa absentee landlords na wale wengine wote kupitia mlango wa compulsory acquisition, na hiyo ardhi tuwagawie wa pwani wawache kuishi kama maskwota miaka 60 baada ya uhuru wa taifa letu la Kenya. Wapwani tumekubaliana? Tumekubaliana. Na haya mambo yote siyo maneno ya kuongea kwa majukwaa. Tumeandikiana mkataba na tumeweka sahihi, ndio iwe ni sera ya serikali kuanzia tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Nimemsikia vizuri. Kuna mkataba ambao tulitia sahihi mwanzo, port operations, wakati William Ruto ametangazwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ataregesha port operations kutoka kule Naivasha, kutoka kule Nairobi hadi hapa hapa nyumbani Mombasa. Ni mazuri si mazuri? Ni mazuri si mazuri? La pili, wakati Mheshimiwa William Ruto ameapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, atahakikisha kwamba mambo ya squatter, shida ya ardhi katika mkoa wa Pwani tumeizika katika kaburi la sahau. Tuko pamoja. Nimekuja na viongozi, rafiki yangu, kakangu, jirani yangu, gavana mwenzangu kutoka Kwale, Gavana Salim Mvurya, karibu.
Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi. Wapwani wenzangu, Wakilifi wenzangu, wa Mariakani wenzangu, leo tumekuja hapa kuwahakikishia ushirikiano wetu na Mheshimiwa William Samoei Ruto ni ushirikiano ambao mambo ya uchumi yatashughulikiwa kikamilifu. Pwani hii mambo ya bandari tumeyawekea mkataba yarekebishwe, na ni serikali ya Kenya Kwanza ndiyo itarekebisha. Mambo ya mashamba tumekubaliana na Mheshimiwa Ruto, wakati serikali itaundwa, wananchi wetu watapata vyeti vya shamba. Wale wenzetu wa Azimio hawana ajenda, Kazi yao kubwa ni stori na vitendawili. Ni kweli si kweli? Sisi tumekuwa na Mheshimiwa Ruto na kupitia uongozi wake barabara ya Mavueni ilitengenezwa, haikutengenezwa? Ya Bamba ilitengenezwa, haikutengenezwa? Ya Samburu ilitengenezwa, haikutengenezwa? Ule mfano wa Raila Odinga hapa Kilifi uko wapi? Yuko na mfano wowote? Similani naenza ukaleni alachu. Kama mtu kana mfano chafu, kama mtu kana mfano chafu, chafu anacho. Huyu Mheshimiwa Aisha Jumwa ambaye ndiye mekatilili wa hivi sasa, mimi nawaomba watu wa Kilifi, kwa mara ya kwanza hapa Kilifi tuwe na gavana ambaye ni mama. Mheshimiwa Aisha Jumwa amedhihirisha wazi kama yeye si muoga, ni mshupavu. Hebu nione mikono ya Aisha Jumwa, nione mikono ya Aisha Jumwa, nione mikono ya William Ruto, nione mikono ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo kuanzia kwa ward mpaka kwa rais, tunataka Kenya Kwanza wachaguliwe. Ndiyo tukiunda serikali, mambo ya uchumi iwe ni bottom up. Harambee UDA. Na ukiona Gavana Mvurya, ukiona Gavana Kingi, tumeungana na Kenya Kwanza, mjue hii ndiyo serikali yenu, ile nyingine siyo serikali yenu. Mungu awabariki, asanteni sana, asante sana.
Asante gavana. Pia tuko na gavana rafiki mkubwa wa Kilifi, party leader wa chama cha maendeleo Chapchap, Gavana Alfred Mutua.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Najua ni jioni, narudishia asante kwa kusubiri. Mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba mimi kama Kingi tulikuwa kule kwa ile timu ya kuzimia, tukaondoka kwa sababu tuliona ni watapeli, walikuwa wanatudanganya sana. Na pia nikamwona ya kwamba Raila Amolo Odinga sio yeye alikuwa anafanya kazi, yeye anaongozwa, anaambiwa fanya hivi leo, fanya hivi leo, kesho, ruka, chechemea, anafuata kila anaambiwa, kumaanisha ya kwamba wanataka rais ambaye watakuwa na mcontrol. Na Kenya hii yetu inataka rais ambaye anajamulia mwenyewe, sio rais wa control. Jambo la pili ni hili, nitoboe nisitoboe, nitoboe nisitoboe. Watu wa Kaloleni, nyinyi ni watu wa dini, si ndio? Nyinyi ni watu wa dini. Nimeona Wakristo, nikaona Waislamu. Kuna mama mmoja wamemchagua kuwa deputy president, hao wanawania viti vya urais. Na huyo mama mmoja mnamjua, yeye ni wale kwa Kiingereza tunaita atheist. Haamini ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu. Yeye haamini ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu. Hajaonekana kanisani hata siku moja. Yeye anaamini unazaliwa unakufa kama panya. Na wauliza watu wangu, jameni, Mwenyezi Mungu sasa anajua mnajua. Nyinyi mnaweza wapigia kura watu ambao wanasema ya kwamba mambo yenu ya dini ni upumbavu, ya kwamba hakuna Mungu. Sioni laana watu wangu wa Kaloleni. Na waomba tafadhali, hata kama ni nini, tuweke kura zetu kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu ataendelea kutubariki, na huyo ni William Samoei Ruto na Kenya Kwanza. Nionyeshe kwa mkono. Asante sana.
Asante, asante. Tumekuja na mwenyekiti wa chama cha kazi Mheshimiwa Moses Kuria kutoka kule Mount Kenya. Karibu mheshimiwa.
Haya, Mariakani hamjambo? Hamjambo tena. Nisalimieni kwa mkono Mariakani. Asante, asante, asante.
Mimi nataka kujua, nimesikia story, ni kweli ama si kweli hii? Niwaulize, ati nyinyi bado ni waazimio? Ati nyinyi mnaazimia bado? Huko mmetoka? Ni kweli ama si kweli? Mmetoka? Tumetembea Kenya hii yote, kutoka kwa kule kwa Waluhya, kwa Wakamba, kwa Wamasai, kila mtu amechoka na hizi stori za huyu mzee. Nyinyi jameni, watu wa Kilifi, mbebe hii mzigo kutoka lini? 2007 mkaibeba, 2013, 2017. Ninauliza, hata hii dume ikipanda hakuna kitu inazalisha, inapanda hakuna kitu. Jamani, mpaka saa hii inalala huko ndani jamani. Mtaendelea kukaa hapo kweli? Mtaendelea? Na je, niwaulize, mmefurahi vile gavana wenu Kingi huyu ambaye tulisoma na yeye amekuja kufanya kazi na sisi? Mnataka tushikane mkono, tutembee na yeye na tumwambie amekomboa watu wa Kilifi. Hapo mbeleni Kilifi ilikuwa inatawaliwa kutoka Mombasa. Saa hii Kilifi ndio inatawaliwa kutoka wapi? Kutoka Kilifi, si ndio? Ni wapi mnasema tuende pamoja katika Kenya Kwanza? Ni wangapi kwa mkono nionyeshe? Na niwaambie, jamani, si mnaangalia kwa televisheni? Mnaona huko kwetu Mlima Kenya vile watu wameamua. Saa 2 asubuhi huu mzee atakuwa Bondo. Sawa sawa? Mumwambie akitaka kwenda kwa upinzani aende peke yake. Na asikuje kuwadanganya ati atasuluhisha shida ya mashamba. Wenye wako kitanda na yeye ndio wezi wa mashamba. Atasuluhisha namna gani? Si ndio? Mwenye hiyo project ya kuzimia ndio amechukua mashamba yenu hapa, si ndio? Atasuluhisha namna gani? Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Sasa tuna mheshimiwa seneta wa Tharaka Nithi, mheshimiwa wakili ya kuheshimika Kithure Kindiki.
Haya, Similani, Kilifi hoi, Kaloleni hoi. Mimi niko na mambo matatu. Ya kwanza, ninawauliza kama mmepatia viongozi wenu ruhusa ya kushikana na William Ruto kusaidia Pwani. Mumeruhusu Amason Kingi, Salim Mvurya, Owen Baya, Mama Aisha Jumwa, Khatib Mwashetani, viongozi wenu wote munataka wafanye kazi na William Ruto? Wafanye kazi na William Ruto? Wacha nione kwa mkono wale wanasema wafanye kazi na William Ruto. Kitu ya pili, sisi kama Kenya Kwanza tunawaomba kura yenu kwa sababu viongozi wenu wameandika mkataba na kiongozi wa chama chetu William Ruto na wametia saini ya kwamba tukiingia ofisi, kitu ya kwanza ya Kenya Kwanza ni kurejesha bandari ya Mombasa hapa Mombasa, itengeneze uchumi wa pwani. Kitu ya pili ni kuhakikisha kwamba ile shida ya uskwota imekwisha na wapwani wanakuwa kama Wakenya wengine. Mnakubaliana na ajenda ya Kenya Kwanza? Mnakubaliana na ajenda ya Kenya Kwanza? Kitu ya tatu na ya mwisho, sisi kama Kenya Kwanza tumesikia kuna watu wamesema ati wale watu tunashindana nao ati wamepatia mama mmoja kazi. Sisi hatuhusiki na kupatia mtu mmoja kazi. Ukipatia mama mmoja kazi, haujasuluhisha shida ya wananchi. Sisi tunaamini ya kwamba wamama wote, wawe ni mama mboga, wawe ni wachuuzi, wawe ni wamama wa kawaida, wapate riziki yao, walee watoto wao, wafanye biashara ambayo itainua familia yao. We believe in the empowerment of all the women of Kenya and not giving one woman power. Kweli si kweli? Mnakubaliana na sisi? Tuinue jamii, tuinue wamama. Mkono juu wale wanasema tuinue wamama wote Kenya hii. Mimi naomba kwa unyenyekevu, naomba kwa unyenyekevu, tarehe 9 mwezi wa 8, kura ni ya Kenya Kwanza. Kura ni ya Kenya. Wacha nione kura ya Kenya Kwanza.
Haya, tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikihustle juu chini ili nivuke boda, nikihustle juu chini ili nivuke boda, wakihustle juu chini ili wavuke boda, tukihustle juu chini ili tuvuke boda. Namwamini daktari sana amponye rafiki yangu, wanamweka kwenye life support machine, kumbe aliaga ni mama mzito anamwamini mkunga, mzalishie mtoto baada ya miezi 9. Mkunga mtoto. Haya, tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mimi sina maneno mingi. Kwanza ni kuleta salamu kutoka Nairobi, mmezipokea? Ya pili ni kuwashukuru sana kwa kusupport viongozi wenu, tukianziwa na Governor Kingi, Aisha Jumwa, Mwashetani, Mheshimiwa Bowen, kwa sababu kama sio nyinyi hawangekuwa wamesimama imara vile wamesimama, si ni ukweli? Mimi najua tunaenda kuunda serikali ambayo inajali maslahi ya wananchi wale wa chini, na yule kiongozi si tuna support ambaye tunajua atasimama na maskini, atasimama na vijana, atasimama na wamama ni William Samoei. Mimi nataka nione kwa ishara ya mikono wale watasimama na William Samoei Ruto. Asanteni sana na tutarudi tena.
Asante sana mheshimiwa. Basi nataka kwa heshima kuu nimuinue kijana wetu wakili shupavu, the second governor of Kilifi County, si mwingine Wakili John Kiki.
Mariakani hoye! William Ruto hoye! Malizeni kwanza, malizeni kuita kwanza, alafu tuongee. Mmemaliza eh? Mmemaliza? Mariakani hoye! William Ruto hoye! Nataka kuambia hivi ya kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi inaongozwa na party leader wa PAA. Kwa hivyo serikali ni ya chama gani? Malizeni, malizeni. Nataka kuambia hivi ya kwamba the next government pia itakuwa ya chama cha. Mmemaliza eh? Wapi William Ruto hoye! William Ruto hoye! Kuongea kama PAA tutaongea, na tunasema hivi ya kwamba Rais the fifth William Ruto, Rais the fifth William Ruto, karibu sana Kilifi. Watu wa UDA wanakuwa hivi hapa Kilifi. Watu wa PAA tujitayarishe tarehe 9 mwezi wa 8 tuweze kuongea. PAA hoye! PAA hoye! Asanteni sana, asanteni sana.
Kaloleni oye! Mariakani oye! Basi nataka nimwalike mbunge wa Malindi ambaye pia anawania ugavana, si mwingine Mheshimiwa Aisha Jumwa. Eh?
Ni kazi, pesa mfukoni. Ati wheelbarrow ngapi? Ati wheelbarrow ngapi? Naibu wa Rais, mimi nataka nikuhakikishie ya kwamba hii Kilifi jeshi limerudi kamili. Mimi na Mheshimiwa Amason Jeffah Kingi huyu na Mheshimiwa Owen huyu tuliwanyima nyinyi watu wa Jubilee kura, hata MCA moja hamtapata. Lakini nataka nikwambie Mheshimiwa William Ruto, leo ukikaa furahi, ujue hii pwani uko nayo kwa mikono yako, kwa sababu kile kikosi kilichowasumbua sasa jemedari amejiunga nacho. Nataka nikwambie hapa pwani hapa, hesabu kura kwanza Kilifi, hesabu kura 95% kwa kikapu chako. Tutashinda ama hatutashinda? Tutashinda ama hatutashinda? William Ruto atashinda ama hatashinda? Nataka nimwambie mzee wa kitandawili, hii pwani na hii Kilifi ilikuwa ni sisi na sisi ndio tuko sasa. Kwa hivyo kama ukikaa huko tunajua unaumwa sana, lakini tunataka tukwambie mkoko umealika maua. Inakuuma sana, mtukane Kingi, sema utakavyo kuhusu Kingi, sema utakavyo kuhusu Aisha Jumwa, lakini nataka nikwambie meli imeshanoa nanga na haturudi nyuma. Tutahakikisha vile tulikupea kura ukatuhadaa na utapeli wako wa kisiasa na conmanship yako ya kisiasa, safari hii kura zote za Kilifi County zitaenda kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tunaelewana watu wa Mariakani? Na mimi nataka niwaahidi, tumekuwa na shida kubwa sana ya maji hapa. Hawa kina Jimmy walipitisha masheria ya maji, lakini nataka niwaambie yote hayo tutahakikisha tumeimplement hiyo sheria na tutahakikisha tumeifuata hiyo sheria kuhakikisha maji hapa Mariakani na viunga vyake tutayazika katika kaburi la sahau. Tunaelewana? Barabara tutazijenga. Tunaelewana? Mimi nataka tu nimwombee kazi ndugu yangu. Tuelewana? Nataka nimwombee kazi ndugu yangu George Kiti huyu. Ruto akiunda serikali ampe kazi ama asimpe? Ampe kazi ama asimpe? Na ugavana uende kwa nani Kilifi? Ugavana uende kwa nani Kilifi? Mimi nataka nifurahi Your Excellency Governor Kingi. Naona tu mava na fulana za paa kisha manamba ni mama. Ama namna gani? Wangapi wanasema ni mama hapa? Wangapi wanasema ni Mama Aisha? Mheshimiwa Naibu wa Rais, umetupa matumaini ya kwamba vijana wetu wa bodaboda hawa umewapa kipaumbele, mama mboga kama vile alivyosema ndugu yangu Kindiki. Sisi tuna empower kina mama, hatuwezi kuempower mama mmoja. Wa mama mamilioni, 52% ya wanawake katika taifa letu la Kenya wanahitaji kuinuliwa na kujengwa uwezo. Kwa hivyo, naibu wa rais, asante sana, tunakutakia kila laheri, tuko nyuma yako, tutakufanyia kampeni, tutakupigia kura. Tunaelewana? Haya, piga harambee ya mwisho sasa, wajue kwamba sisi tuko UDA, si ndio? Harambee! Mariakani harambee! UDA! Kazi ni kazi, pesa mfukoni. Ati wheelbarrow ngapi? Mheshimiwa Naibu wa Rais, unamuona huyu jembe huyu? Huyu jembe huyu. Mimi sitasema kitu. Nataka tungoje kidogo. Mimi sitasema kitu, naibu wa rais, Lakini hii Mariakani, kama huyu Jimmy hangeniunga mkono mimi na wewe, tungesumbuka. Lakini sasa kila kitu kiko shwari. Tunaelewana? Na mimi nataka niseme hivi, mimi sitasema kuhusu Jimmy, nitamwachia naibu wa rais atasema kuhusu Jimmy. Tunaelewana? Asante sana governor kwa nafasi, asante sana naibu wa rais.
Asante Mama Aisha, na siku nyingine uvae nguo tofauti na yangu, eh? Usinifuatefuate, tuheshimiane. Basi nataka nimpatie nukta moja spika wetu wa bunge la taifa. Tutaanza na Owen, mbunge wa Kilifi North.
Harambee! Nyinyi ni watu wa UDA nyinyi. Nyinyi ni watu wa William Ruto. Nyinyi mko tayari kwenda hii safari ya kukomboa hii Kenya, ya kukomboa hii Kilifi, ili umaskini utoke, maji ifike hapa, watu wapate chakula, basari tupate. Nyinyi mko tayari na hii maneno? Mko tayari nyinyi? Mko tayari? Mko tayari kweli? Mimi nataka kusema kwamba huyu naibu wa rais vile amekuja hapa Kilifi,